Ukiwa zako feli unashangaa shilingi inazama majini lakini meli inaelea. Basi mimi niko na stori hii ya kukustaajabisha kweli kweli. Lakini pia ukiwa unatafakari kustajabu ya Musa na kuyaona ya Firauni, acha mimi nikustaajabishe juu ya habari hii ambayo sio hadithi, ni habari ya kweli. Imetokea huko nchini Misri. Mama mmoja mwenye umri wa miaka 29 aliamua kumgeuza mwanaye kitoweo kwa kumkata kichwa kisha kumkata vipande vipande na kumchemsha na kuanza kula nyama yake. Habari na mwandishi wetu Elvan Istanbul. Mimi ni Mr. Kibaoni, na habari zaidi zinaeleza kuwa mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Hana Mohamed Hassan mwenye umri wa miaka 29 kutokea nchini Misri, ambaye mwezi uliopita alimuua mwanaye wa miaka 5 kwa kutumia sime kisha kumkatakata vipande, kuvipika na kula sehemu ya kichwa chake na kumla nyama. Ripoti mpya ya uchunguzi imetoka kuhusiana na mkasa huu. Ripoti hiyo imetoka mwanamke huyo akiwa mahabusu baada ya kufikishwa mahakamani. Ilisomwa mahakamani na mwendesha mashtaka ambaye amesema mama huyo hakuwa na matatizo ya akili wakati anatenda kosa husika. Aliongeza kuwa mwanamama huyo hakunywa dawa wala hakuwa katika matibabu ya dawa, kuwa labda ndizo zilisababisha kutenda unyama ule kwa mwanaye. Mwendesha mashtaka alisema sababu ya kutenda unyama huo, ripoti inasema ni mgogoro wa kifamilia kati yake na mumewe ambaye ni baba wa mtoto wake ambaye waliachana miaka 4 iliyopita. Baba wa mtoto amesema Hana alikuwa anamiliki ardhi ya baba yake, hivyo kumtaka mumewe waondoke walipokuwa wakiishi na familia ya mumewe waende huko kwenye ardhi anayomiliki yeye mkewe. Baba wa mtoto huyo alikataa kuondoka walipokuwa wakiishi, kuiacha familia yake, hivyo wakaamua kuachana kwa talaka, ambapo Hana ndiye aliyetaka iwe hivyo. Wakaachana, walipeana talaka na mwanaume akawa anahakikisha anakwenda kumwona mtoto mara kwa mara na kumpelekea mahitaji mtoto ikiwemo nguo. Baadaye mume akataka wayamalize na mama wa mtoto wake, ila mama wa mtoto huyo alikuwa na msimamo wake ule ule, hakutaka kingine kiendelee baina yao. Mwendesha mashtaka alisema Hana aliona kama usumbufu baba wa mtoto kumfata mara kwa mara kutaka kumwona mtoto. Baba mtoto anasema Hana alianza kupandikiza chuki kwa mtoto amchukie baba yake. Mwishowe Hana akataka uhuru zaidi na mwanaye, ndiyo akaamua kumkatakata na kumla nyama kwa madai amefanya hivyo kwa kuwa anampenda sana mwanaye, alitaka abaki naye milele tumboni. Hukumu bado kutolewa na itakapotoka tutakuwaletea kupitia hapa hapa Mandai Online TV. Mimi ni Mr. Kibaoni. Makala hii imeandikwa na mwandishi mwandamizi Elvan Istanbul.